Yes, naam mpenzi mtazamaji, tunaingia tena mtaani na kipindi chetu cha maswali ya mtaani. Dada, habari?
Salama vipi?
Poa, mambo anasemaje?
Fresh.
Aise, uko kwenye mahusiano au umeshawahi kukaa kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Ndio.
Ni kwa nini wanaume wa sasa hawaongi pesa nyingi kama ilivyokuwa zamani?
Hii ni kwa sababu ya utapeli wa wanawake. Unajua wanawake sasa wamekuwa watapeli sana, tofauti na zamani. Yaani unakuta mwanaume anajitutumua, anamjengea nyumba, yaani anampa kila kitu, alafu anakuja kurubunika na mwanaume anayetoa yani ua tu na anakubali. Ndio maana sasa ni ile nahisi inachangia.
Lakini kuna wengine wanasema pia kwamba ubahili wa wanaume unachangia. Hilo unalisemeaje?
Hapana, hakuna wanaume wabahili. Mwanaume siku zote yani ameandikiwa kula kwa jasho, kwa maana hata atakapooa yani yeye ndo atashughulika na kila kitu. Hamna mwanaume bahili.
Kwa unachoniambia tatizo liko?
Kwa wanawake tupunguze utapeli.
Asante dadangu.
Nashukuru.
Kwa kumalizia, naomba useme neno zima switch, washa switch kwa haraka haraka.
Zima switch, washa switch.
Kwa sasa hivi unaweza ukakuta wanawake walio wengi wanafuata wanaume kwa niaba ya kumaliza haja zao na kutimiza shida zao, sio kama wanawake wa zamani ambao walikuwa wakiwafuata wanaume, anafuata kwa upendo wa dhati. Na kwa upande wa wanaume, kwa saizi wanaume wa sasa hivi naweza kusema kidogo tumeelimika, kwa sababu moja, mwanamke wa sasa hivi hayuko sana lazi kumpatia mwanaume anachotaka, ila yeye anahitaji apewe anachotaka.
Na swala hili linalosema kwamba wanaume wengi mmekuwa mtafuti pesa, asilimia kubwa mpo tu mnakaa vijiweni afu baadaye mnakwenda mnatamani mahusiano. Unalisemeaje hili swala ambalo linasema kwamba hamtafuti pesa ila bado mnahitaji mahusiano?
Kwa swala la kusema kwamba utafuti pesa, sidhani kama naweza nikakubaliana nalo, kwa sababu unajua, labda nichukulie kwa upande wangu mwenyewe, sawa. Mwanzo mwenyewe nilikuwaga ni mtu ambaye sana niko sieleweki sana mtaani, ila baadaye maisha alikaa yakaja akanirudisha, nikafikiria sana nilikotoka na napoelekea, ikanilazimu niweze kutafuta sana kwa bidii, kwa sababu cha kwanza nilifikiria nilikokuwa na nilipo na ninapoelekea, ndio ikanilazimu mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo naweza kukwambia sio wanaume wote ndio anaweza kaa asema kwamba huyu anakaa kijiweni, huyu mvuta bange, huyu hapo kwenye pool table, huyu sijui yuko wapi. Sio wote.
Hawaongi pesa nyingi sana kwa sababu unajikuta mwanamke au mwanaume mwenyewe, mwanaume kwa hali ya sasa hivi, mwanaume anajikuta yani tuseme hali yake inakuwa sio nzuri kivile ya uchumi. Ana mwanamke anakuta hali yake sio nzuri vizuri kwa uchumi, kwa sababu kwenye mahusiano unatakiwa kusaidizana. Ukimwona mwenzako ana shida umsaidie, na wewe mwanaume kumfanya umsaidie. Hakuna mtu mwingine anayetakia, yani hakuna mtu mwingine ambaye hataki kusaidiwa. Ndio maana najikuta wanaume wengi wanataka wanamke anafanyaje, anayejituma na anaweza kumsaidia katika mahusiano.
Lakini mbona wanasema kwamba sababu ya wao kutokuhonga sana ni kwa sababu wanawake mmekuwa matapeli katika mapenzi? Hiyo imekaaje kwako?
Kwamba
Wanasema kwamba wanashindwa kuhonga pesa nyingi sana kwa sababu wanawake wengi katika mahusiano, sawa, mmekuwa matapeli, hamna mapenzi ya dhati. Hiyo imekaaje kwako?
hapana, hata wanaume wengi na nyinyi ni watapeli. Unajua kwenye mahusiano utapeli waga upo pindi pale ambapo hamuelewani. Unakuta mwanaume ana matamanio tu kwa mwanamke na unakuta mwanamke ana matamanio tu kwa mwanaume. Unakuta mwanaume mwingine anampenda mtu mwingine lakini kwako ametamani, ndio inakuwa hivyo. Unakuta mwanamke mwingine ametamani tu kwako labda ni pesa, ndio maana inakuwa hivyo.
Unajua siku hizi hata mahusiano ya kimahusiano hususan hawa dada zetu, siwaongelee vibaya, lakini pia naongelea vizuri, lakini dada zetu pia wamekosa uaminifu, ni tofauti na wale bibi zetu wa zamani. Unajua bibi zetu wa zamani walikuwa na uwezo wa kutunza mwili wao mpaka wanapoolewa, lakini unakuta mabinti wengi wa leo unakuta tayari ameshaenda kuolewa, I mean anaolewa tayari ashakuwa kwenye mahusiano mengi. Kwa hiyo unajikuta ule uaminifu tayari ashatembea na wanaume wengi. Kwa hiyo unakuta anaolewa ili mradi. Kwa hiyo unakuta hata mwanaume mwenyewe hata vile vijizawadi zawadi vya zamani ambavyo mababu zetu walikuwaga navyo, walikuwaga I mean sasa hivi havipo. Kwa hiyo naona uaminifu haupo binafsi tokea tu bibi zetu walivyo. Yani I mean mtu mmoja leo kusema bibi zetu hawa waliopo sasa hivi ambao ndio bibi zetu Yani wao ndio walikuwa waaminifu kuliko hivi vizazi vya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi unakuta mtoto mdogo wa miaka 15 tayari ashaingia kwenye mahusiano, wakati zamani mpaka ni mtu mzima na miaka zaidi ya 25 hamjui mwanaume. Kwa I mean, mimi naona kosa lilianzia pale. Kwa hiyo unajikuta hata mimi mwenyewe mwanaume nampenda mwanamke kwa tamaa. Yaani sijampenda moyoni. Ndio maana unakuta ndoa nyingi hazidumu. Yeah.
Na kile wanachosema wao kwamba wanaume mmekuwa muhongi kwa sababu hamfanyi kazi, mpo mpo. Swali ni kwamba kwao wataonga nini ikiwa hawana kitu? Wewe unalisemeaje hilo?
Yeah, kwa swala la kuhonga mimi naona huwa ni morali ya mtu. Kwa sababu unajua kwanza ungenielezea nini maana ya kuhonga, kwa sababu mimi ninachojua kama unampenda mwanamke kweli, kuna baadhi ya vitu utamtimizia. Na kama mwanamke amekupenda kweli, hata kama ukimpa kidogo ataridhika.
Kwanza kwa sababu hali ya uchumi sasa hivi, tuseme hali ya uchumi sasa hivi yani umekuwa mgumu.
Lakini vipi kwamba wanaume pia nao wanadai, wanasema kwamba ninyi wanashindwa kuwahonga kiundani zaidi kwa gharama kubwa, kwa sababu pia mmekuwa matapeli katika mapenzi.
Amna, hiyo inategemea na mtu mwenyewe alivyo yani. Kwa hiyo yani mimi siwezi nikazungumzia kivile kwa sababu yani inategemea na mtu alivyo yani. Tabia.
Okay, basi kwa kumalizia naomba useme haraka haraka neno linalosema kwamba washa switch zima switch.
What?
Washa switch zima switch.
Washa sweet is my sweet.
Asante.
Uchumi kwanza unachangia cha kwanza. Alafu cha pili, mapenzi sasa hivi ni uongo, ni kama siasa tu. Kwa hakuna mwenye mapenzi ya kweli. Unaweza ukampata mwanamke ukampenda, mwisho wa siku kutokana na vitu ulivyo navyo na yeye akajifanya anakupenda ila anataka vitu vyako. Kwa sasa hivi wanaume tumeshtuka. Kwa hiyo kuonga lazima tupunguze. Tutahonga tukiwa tunahitaji kitu fulani.
Ili ujue kwamba kuna mapenzi ya kweli ni kitu gani ambacho yani ili kinachoonyesha kwamba huyu anakuonyesha mapenzi ya kweli ni kitu gani ambacho unaweza kukitambua kwa mwanamke?
Kitu ambacho cha kwanza unaweza kutambua kwa mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli na wewe, cha kwanza lazima uangalie ana malengo gani na wewe, anakushauri nini kuhusu maisha. Huyo ndo mwanamke ambaye inatakiwa umzingatie. Lakini wanawake wa sasa hivi, leo naomba buku, kesho buku mbili, baby nitumie bando. Huyo sio mwanamke, huyo ni mwanamke wa intaneti tu, wa kukuchuna, mwisho wa siku aondoke. Ndio hivyo.
Kwa wanachoniambia kwamba mapenzi yasiyo ya kweli ndio yalosababisha wanaume wasionge kwa pesa nyingi kama ilivyokuwa zamani.
Iko hivyo. Sasa hivi ukitoa na wewe unatoa hivyo yani. Tunafanya kama kununua.
Dada, habari?
Nzuri za kwako.
Safi. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Francisca Justinian Chikola.
Umewahi kuingia kwenye mahusiano?
Ndio, nimewahi.
Ni kitu gani ambacho kinafanya sasa hivi wanaume wasihonge kama walivyokuwa wanahonga zamani?
Kinachosababisha mimi nachokiona kwa sasa ni ugumu na utafutaji wa pesa. Kwa hiyo mtu anapopata hiyo pesa yake, anaona bora afanyie malengo ya vitu muhimu kidogo, japo mahusiano ni muhimu, lakini anaona kwa sasa hivi udanganyifu mwingi, anaona tu bora akizi kwa mambo yake mengine. Ndio.
Na wewe unakubaliana kwamba wanawake wengi mmekuwa wadanganyifu katika mapenzi?
Sio kwa wanawake tu, hata wanaume pia. Hii ime balance kote kote. Ndio.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kipi hasa, kwamba uchumi ndo sababu au udanganyifu wa wanawake na wanaume ndo umekuwa sababu ya kutokuhonga pesa nyingi,
Kikubwa ni udanganyifu. Japo tunapendana au tunakuwa kwenye mahusiano, lakini bado hatuna ule ukweli kwamba mimi kweli niko kwa huyu nampenda, lakini ni udanganyifu.
Mimi nafikiri ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ya ugumu wa maisha umesababisha wanaume wasonge pesa nyingi. Lakini pia hata wanawake wenyewe wanajirahisi sana. Kwa unakuta mwanaume na wanawake hata zaidi ya 10 au 20. Kwa anajikuta kwamba hata kama mwanamke huyo akizingua anahamia upande wa pili. Yeah.
ambapo anakwenda kutafuta wa bei poa?
Wa bei poa ni.
Lakini vipi wanasema kwamba wanawake hao hao wanasema kwamba ninyi wanaume mmekuwa hamfanyi kazi ili kuweza kutimiza haja zao na shida zao. Hilo limekaje kwako?
Hilo kwa upande wangu mimi nafikiri sio sahihi, kwa sababu mwanaume usipofanya kazi utakulaje? Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Sema nimesemea kwa sababu ukiangalia sasa hivi usaliti umekuwa mwingi. Kwa hiyo unajikuta wanaume hawasatu na msichana mmoja. Kwa hiyo yule mwanaume akiachwa anajua kwamba yule mwanaume hana pesa. Kumbe mwanaume ana pesa, anakuwa yuko busy na maisha yake. Yeah, sio kama nani.
Ni kitu gani ambacho unawaambia sasa watu ambao wako kwenye mahusiano ambao wana mtazamo wa kwamba wanaume hawahongi kwa sababu zao mbalimbali?
Ambacho mimi naweza nikawaambia kwanza, huu ni mtazamo hasi.
Ni mtazamo wasi. Mimi sidhani kwamba mwanaume haongi. Wanaume wa siku hizi hawako interested na mapenzi. Mwanaume wa siku hizi anaweza kutafuta hela tu. Anaweza kutafuta, ndio maana anajikuta hata kuonga aonge hata kama ana wasichana 10. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hicho ambacho anakisema wasichana sio kweli.
Utamuonga mtu kuna ule mtu unaangalia kwanza, unachukua mtu aina gani? Unamuonga mtu aina gani? Unaweza kumchukua binti, unajua kabisa hapa nimemchukua huyu mtu na mhudumiaje. Kuna ngeso level. Kwanza kuhonga kuongea na pato lako wewe. Huwezi kumuhonga mtu labda anakuja umpe gari, umpe umnunulie vitu vikubwa vikubwa, huwezi kumpa kulingana na pato lako lilivyo. Na mabinti wengi kwanza inatakiwa uangalie pato la mtu. Huyu mbe niko naye ana pato gani? Ana kitu gani cha kuniweza mimi kunihifadhi hivi nikahitaji hivi? Kila mmoja na level zake. Huwezi ukapalamia level ya mtu fulani, wewe unataka kung'ang'ania, sasa utakuwa mwizi na huwezi kumhudumia vizuri.
Kwanza uhongaji ni kutokana na tabia ya mtu, pengine na kutokana na hali ya kimaisha. Ukiangalia kuanzia historia ya wazee wa zamani, walikuwa wanahonga vitu badala ya pesa. Sasa ile kitu imekwenda baada kwa ule tunaita utandawazi, imefikia hatua watu wakawa wanahonga pesa badala ya vitu. Sasa kulingana na uchumi wa sasa hivi ni mgumu, watu wamebaki hata kuongana tena hawaongani pesa, wamebaki wanafanya maelewano. Ukizingatia mfano mkubwa au mzuri zaidi, hata upande wa kuoana, watu wamekuwa wanaoana tu kienyeji, wanachukuana, wanaishi, wanazaa, hatimaye kinachofanyika ni wanasema ukamilishaji. Hata ukizingatia kwa mfano, angalia hata sasa hivi ni kama ndoa za serikali nyingi, asilimia kubwa ndoa za serikali ni asilimia kubwa ni watu ambao tayari wameshaishi pamoja.
Wameshaishi pamoja.
Unaona? Kwa hiyo uhongaji yani umekuwa tofauti, ambao sasa labda tuseme kwa njia nyingine wahongaji wamekuwa labda hasa vijana wa kuanzia umri wa miaka kuanzia 14 mpaka 18. Na ni kutokana na kipato vile vile. Kipato kinakuwa kiko juu kidogo, mtu anakwenda kutokana na hali jinsi ilivyo. Ni kama hivyo.
Nimeongea na watoto wa kike baadhi, wanasema kwamba wanaume sasa hivi wamekuwa wagumu kuhonga kwa sababu asilimia kubwa hawafanyi kazi, hawajishughulishi. Sasa watahonga nini? Wewe hilo unalisemeaje?
Sio kama wafanye kazi, wanafanya kazi. Ukiangalia kama sasa hivi ajira zimekuwa chache na wasomi wako wengi wako nje. Tukiangalia kama nchi yetu Tanzania kuna vyuo vingi ambavyo vinapata wahitimu kila mwaka. Viko vingi sana, lakini ajira hakuna. Hakuna. Sasa unapokuwa ajira hakuna, atahonga kitu gani ambacho hana?
Asante sana brother, nashukuru kwa ushauri wako. Nadhani vijana ujumbe huu umetufikia. Asante brother.
Asante sana.